Sawa? Roho yuko ndani ya moyo, lakini hawezi kukaa kwa muda, atakwazika kwa sababu ile iko hapa inaendanga hapa, si kweli? Leo tukijibizana, tukijibizana, nikitoka nikienda, tukijibizana haina shida, haijaingia kwa moyo. Nikienda pale, Brother Bukko alinitusi, ni adui yangu, nimemchukia. Hiyo chuki itaenda kwa moyo.
Pamoja.
Ikienda kwa moyo, Roho wa Mungu anasema, hii ni nini chakula? Mimi sikuli chakula. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu anakula tabia yetu. Wakati umependa mwenzako, hiyo chakula itatoka kwa akili yako. Umempenda mtu, umemwona, umempenda, imeenda kwa akili yako. Ikienda kwa moyo, upendo, tunda la Roho. Roho wa Mungu akikula ananona.
Anakula.
Tunaelewana? Ukichukia mtu, Roho wa Mungu anaweza kula chuki.
Hapana.
Kwa hivyo area toro.
Atoroke.
Kwa hivyo mawazo yetu, nini za kufanya mawazo yetu yabadilike? Neno. Ni nini?
Neno.
Neno. Kukula neno, ili matamshi yangu ni ya neno. Tunaelewana? Mawazo yangu na muwaza kama Kristo. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza mstari wa pili 15. We have the mind of Christ who can instruct the Lord. Lakini kwetu tuna akili ya nani? Mungu. Ndio tujue Mungu anafikiria nini, tufikirie kama yeye, lazima tuvae akili ya Yesu Kristo. Tunaelewana? Hatumjui Baba, hatumjui mwana Baba.
Hapana.
Lakini Kristo amesema ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana akili ya Baba. Na sisi lazima tukuwe na akili kama ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Naam. 1 Corinthians 2 verse 15.
Bible says, the spiritual man makes judgment about all things, but he himself is not subject to any man's judgment.
Master. Endelea mpaka.
For who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ.
We have the mind of Christ. Inafika kiwango ambayo unaruhusiwa kuhukumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna akili ya Kristo ambayo huwezi kuhukumu basing on upuzi upuzi. Unahukumu kwa haki. Soma Mathayo mstari wa 5 wa 7. Anasema msihukumu. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yenu ni machafu, ni ya kimwili. Lakini anayeongozwa na Roho ambaye mnamtamani leo aingie ndani yenu, mkimpokea huyo Roho utahukumu righteously. Bwana asifiwe.
Amen.
Hukumu yako yenye utaitoa Kristo akishuka itakuwa ni hiyo hii. Hakutakuwa ni inconsistent ati leo nanyanyasa huyu kwa sababu alinionyesha vibaya, ati leo napenda huyu natenga huyu. Hautakuwa na mawazo kama hayo. Utasema hapana, wote ni ndugu zangu. Hayo ndio maamuzi ya mtu ambaye anaongozwa na Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati namtamani Roho, huyo ndio Mungu. Ni mtakatifu sana, ni mpole. Mungu ni mpole. Wale ambao ni wajeuri na kelele mingi ni mapepo. Pepo akishaona tu Roho Mungu ametoka, yeye anaingia.
Anaingia.
Anaingia. Kwa hivyo hata hapa tunasemezana, wako hapo nje na ngoja. Na hata kuja face to face hapana. Atatumia hizo hali zako. Oh, wewe una pesa. Kijana wako hajatuma pesa. Unakuwa na chuki naye. Bala uwe mvumilivu. Bala muulize kwa upole, unakuwa na lugha mbaya. Hiyo zile hali ambayo una face leo ndio shetani anatumia, atatumia hata saa hii ukitoka hapa ili wewe ukosane na Mungu. Kwa sababu anajua Mungu hawezi kuenenda mahali ambapo hakuna tunda la Roho. Kama mimi Bukko sina upendo na nyinyi, hata nikuombeaje huwezi pona? Huwezi. Hata nihubiri namna gani kama sina upendo ni kazi bure.
Bure.
Ni kazi bure. Kama mimi niko na tamaa zingine kando, ati nataka nikuwe mkubwa wenu nionekane, hapana. Mimi nimetumwa kazi nikuje nifanye na niende zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wa Turbo wanataka wakuwe part of this. Wa Eldoret wanataka kuwa part of this. Wapi Kitengela wanataka kuwa part of Tabernacle. Mimi nasema hapana, hapana, hapana. Lakini Tabernacle hapa watu wanataka kukaa.
Hapo unafaa tukue hapa, ndio mama ya zile zingine zote. Pale nikamuuliza Mungu, nikamwambia Bwana, kama utaniruhusia nione kama nitawapanga watu, nigawe wengine waende Full Gospel, wengine waende AIC, niwekwe huru mahali niko, Tabernacle ikuwe mahali niko. Kama niko Nairobi, niko bado Tabernacle kwa moyo wangu. Akasema endi hivyo, enda huko. So mimi niko Nairobi, program zangu, akaniambia hapana, rudi. Nikapanda gari, nikakuja. Unipigia jana ndio nikamwambia, nikaongea na Pamela nikamwambia niko. Sasa itabidi nimekuja. Siko hapa kufanya kazi yangu, ni kwa sababu Roho wa Mungu ameniambia nikuwe hapa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nimetumwa. Lakini kama ni mimi mwenyewe singetaka kukua hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anawapenda sana. Na anajua ilikuwa tukutane leo hapa. Mbinguni wanajua kuwa wewe leo utakuwa kwa uwepo wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo ni furaha. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa maana sana, wageni nyinyi ni watu wa maana sana kwetu. Na Kristo anawapenda. Chochote ambacho natamani kwa Kristo, hapa ndio mwisho. Hapa ndio mwisho, hakuna zaidi ya hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ndio mwisho. Kwa hivyo ile wasiwasi ulikuwa nayo toa. Huyo Mungu ambaye anajidhihirisha kwa watu, huyo Mungu ndio yule Mungu wa Eliya ndio tunamtegemea hapa.
Amen.
Ule Mungu wa Elisha ndio tunamtegemea hapa. Na wakati tunakutana pamoja anatenda.
Amen.
Kwa hivyo leo ningependa tusimame, kila mtu amuite Roho wa Mungu, maana tayari yuko hapa. Umwambie Bwana unikumbuke. Bwana unikumbuke. Usianze na mashida yako kwanza, mwambie mimi nataka ushirika na wewe. Roho wa Bwana, nataka ushirika na wewe. Nenda kwa dakika 5. Unene na moyo, mwambie Bwana unikumbuke. Nimeambiwa Roho wako yuko mahali hapa. Roho wa Bwana, ninaomba unikumbuke. Nahitaji ushirika wa Roho leo. Nimechoka kuwa na njaa, nimechoka kuwa na kiu. Leo nataka kushibishwa na wewe. Roho wa Bwana tawala, karibu mahali hapa. Roho wa Bwana karibu katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Lord Jesus.